Tunakoenda watu wanasema yajayo yana furahisha. Kwa hiyo ni kama mmetupa yani mmetupa changamoto ya kuendeleza vituo hivi kwa sababu vinaonekana vina mwamko mkubwa. Kitu ambacho kimesemwa, wenzangu wamesema, sitaki kurudia. Sasa uwezeshaji ieleweke. Uwezeshaji ni tofauti na kuendeleza wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni wale watu ambao tunawaita wale machinga, wanauza kilichopo. Uwezeshaji unaenda kwenye production na value chain, kuongeza thamani kwenye bidhaa za Tanzania. Na hii kitu inaendelea kufanyika. Kwa mara ya kwanza tumeona uwezeshaji umefanya mahindi Tanzania mwaka uliopita 2023 yaongoze mazao tuliyokuwa tumeyazoea katika kuleta fedha za kigeni. Na fedha za kigeni mnafahamu ndio za muhimu mno na zinatokana na kazi ya mkulima mmoja mmoja na mfanyakazi na mtu mmoja mmoja. Zao la pili lililoongoza ni ufuta. Ufuta tulikuwa hatujui kwamba ukiutengeneza vizuri kama alivyosema ndugu yetu kwamba sasa hivi tuna timu X tumejipanga vizuri kwenda mfumo unaoweza kulibeba hilo zao, tusingeliona huo uwezeshaji. Likafuata zao la kahawa ambayo ndio sasa hivi linaongoza kwa mazao ya zamani, ikafuata korosho, ikafuata pamba. Hiyo inaonekana kwamba tumeweka nguvu na mambo yanainuka sasa, yanakuja. Sasa sisi ambao tuko Sumbawanga tunafahamu zao kubwa la biashara ambayo linaweza likatuinua lipo mazao ya zamani, lakini mapya ni mahindi. Mahindi sasa yanakoenda ni kutupeleka mahali pazuri. Wenzetu wameshasema tusiyauze yakiwa ghafi, tuende kuyaongezea thamani na kuyalebo brand ya Tanzania.
Hasa mkoa wa Rukwa, wao ni wakulima wakubwa sana wa mazao hasa ya mahindi, hasa mahindi na ngano kidogo, lakini mahindi sana. Kwa hivyo kituo hiki kitasaidia sana wakulima katika kuendeleza kilimo chao kuwa kilimo cha biashara, kuendeleza thamani ya mazao yale yanayozalishwa kutoka kwenye kilimo kwenda kwenye kuwa kama ni unga na kadhalika, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba mahindi mengi yanayouzwa hapa yanauzwa kama mahindi na yanapelekwa nchi za nje na yanakosa ile tunasema kwamba hakuna mtu anajua kwamba yanatoka Tanzania. Yakifika Kenya yanatengenezwa unga wa Kenya, yakifika Zambia yanatengenezwa kama unga wa Zambia. Kwa hiyo kitu kinachohitajika hapa ni kuongeza thamani ya mazao ambayo yanalimwa katika mkoa huu, hasa unga, ili tuweze kuwa na unga ambao unazalishwa Tanzania kutokea mkoa huu wa Rukwa. Wito wangu ni kwamba hivi vituo ni muhimu sana kwa sababu pamoja na kutoa mafunzo ya kuongeza thamani ya mazao, lakini vile vile vinarasimisha biashara, vinajenga uwezo kwenye maeneo mbalimbali, vinatoa mikopo, vinatoa taarifa za masoko na bei. Kwa hivyo ni vituo muhimu sana. Wananchi ambao wananisikiliza kutoka mkoa wa Rukwa waje kutembelea. Tumewapa ushauri pamoja na kwamba wanajenga, wawe wanatoa hizi huduma, watafute chumba ili hizi huduma ziwe zinaendelea angalau mara mbili kwa wiki, watu waje hapa wapewe hizi huduma. Kwa hivyo watu wanaonisikiliza watumie fursa hii kujiwezesha kiuchumi kwa kuja kupata hizi huduma kupitia kituo cha uwezeshaji.
Why afisa kilimo hayupo hapa? Kwa hiyo kwa nini nalisema hivi? Nataka tu change minds zetu. Vituo vyetu vingi vinafanya activities za urasimishaji badala ya uwezeshaji. Lazima tutoke huko, lazima tutoke huko. Wananchi tunaotaka kuwawezesha hapa ni wale walio wengi, na activity nyingi ni wakulima, na ndio wako na maisha ya chini. Tunataka hali zao za kimaisha ziboreke, lakini